Naam, waligani mfuatiliaji wetu wa Fetty Media. It's another beautiful time tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kupeana habari kem kem kutoka everywhere in the world. Tunakutana hapa, cha msingi ni wewe kusubscribe na kuturn on notification iweze kuwa miongoni mwa watu ambao mtakuwa mnazipata habari zetu kwa haraka zaidi kupitia channel pendwa kabisa ya Fetty Media. And wacha nitumie time hii hapa kuzungumza na wewe ambaye it's your first time, ni mara yako ya kwanza unajiunga na sisi Fetty Media. Nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili kuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu bam patu bam haraka kabisa. Tunapoweka basi wewe unapata barabara bila shida yote, bila tabia yote, unakwenda kupata kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fetty Media. As we told you last year kwamba kuna a lot of things prepared for you, make sure tu utuachi mpaka tupate kukamilisha jukumu letu sisi kama Fetty Media kukuhabarisha wewe mdau mpenzi wetu ambaye umetufuatilia toka Fetty Media inaanza mpaka hapa tulipofikia. So furaha iliyoje ambayo tunajisikia sisi kuendelea kuwa na wewe. Let me say this kwa kuwakilisha Fetty Media kwamba we are very proud of you, kwa sababu bila wewe hakuna sisi na bila ya sisi naweza kusema hakuna wewe, kwa sababu tunategemeana. Nikupe habari upate habari kutoka kwangu, na nitumie sasa kukumbusha ku invite your friends wapate kujoin na sisi hapa Fetty Media kwa mengi, kwa details nyingi wapate kuja kuzipata hapa. Lakini jingine ni kwamba Fetty Media tuna habari za michezo, burudani, mikasa, siasa, kila kitu unapata hapa Fetty Media. Utake nini tena? Na Mungu akupe nini wakati kila kitu unakuja kupata hapa Fetty Media. Mengi makubwa kwa ajili yako yapo mezani time hii hapa, na wacha nisikutumie muda wako mwingi sana, twende moja kwa moja katika habari ambayo nimekuletea kwa siku hii ya leo ikimhusu big artist from where? Explain it, kwa sababu unaona hapo, unaona kabisa ni from where, from East Africa in Tanzania country. Namzungumzia Ali Salehe Kiba. Mwanamapinduzi makubwa katika mziki wa Bongo Flava. Amefanya mziki takriban it is 20 years now, anakwenda kucelebrate kwa siku ya kesho kutwa. Lakini licha ya kesho kutwa tukiitazamia, lakini let's see today hapa yepi na yepi ambayo yametufanya sisi wana Fetty Media kukuletea habari hii. Kuna mengi makubwa ambayo tukaona tusubiri mpaka hiyo siku ndio tupate kuwaletea habari hii. Hapana, tuzungumze aliyoyafanya katika game kwa sasa, lakini hata kile kitu ambacho kiko kwa sasa anachozungumziwa huyu msanii Ali Kiba. Umeona eh? Na issue ni kwamba ni kuhusiana na ujio wa celebration yake ya miaka 20 ambayo itafanyika katika ukumbi wa Kilimanjaro uliopo kule Kivukoni. Nazungumzia Hyatt Regency. Ehe, akienda kucelebrate miaka yake 20 ya game. Ni msanii ambaye inavyoonekana kama kwenye 2004 au 2005 kule ndo miaka ambayo alikuwa anaanza kufanya mziki wake wa Bongo Flava. Kipindi hicho wengine tulikuwa still tuko wadogo sana, na kwa wengine mnaosikiza pengine mlikuwa hata mjazaliwa for sure, lakini yeye ndo alikuwa ameanza safari yake ya muziki kutoka miaka hiyo ya 2000 na mpaka sasa 2024. Can you imagine? Bila kupoa, bila kusahaulika, still yuko katika line na watu bado wanaelewa kitu ambacho kilifanya hadi Salehe Kiba. Most of artists wamekuja for few months, for few years, wamekuja and then wakapotea, lakini kwa msanii huyu umekuwa ni tofauti kidogo. Sijui ni kitu gani unique ambacho ako nako like icon, lakini mpaka sasa hivi watu wanamappreciate, wanampenda, wanamfuatilia despite of kukaa kimya kwa muda mrefu na nini, lakini zile back to back ambazo anakuwa anakuja nazo zinazidi kuwafanya watu kuto kumwacha Ali Salehe Kiba. So unaonekana kitu fulani ambacho ni unique ambacho ako nacho tofauti na wasanii wengine. Kuzungumzia Ali Kiba miaka 20, kuna wengine wako na miaka hata 30 kwenye game lakini hawazungumziki kwa lolote kwa sasa. Umeona kutokana na nini? Naweza kusema kutokana na mazingira, kutokana na strategy ambayo wamezipangia. Mwingine alikuwa kaingia kwenye game, plani yake au lengo lake kubwa ilikuwa ni kupata mamilioni ya fedha, after that aachane na game akafanya biashara. Wapo watu kama hao ambao sasa hivi wako wamestick kwenye biashara, umeona eh? Na wako kwenye biashara ndo wamechukua kama ndo kitega uchumi chao. Music they are doing like fun to the fun, wanafanya for fun, maisha yanasonga. Lakini kwa huyu msanii ameona bana, mimi muziki ndo utakao nifanya nizidi kutambulika every corner in the world, so siwezi nikauacha. Familia yangu, vitu vyangu, biashara zangu inategemea music, so I can't leave it.
Kwa hiyo ni kongole kwake. Kwanza kabisa miaka 20 ni safari ndefu sana sana sana. Miaka 20 ni safari ndefu sana. Ukiangalia Diamond Platnumz ana miaka mingapi vile kwenye game? Diamond Platnumz ndugu yangu hapo nisaidie.
Kama 18.
Yeah, miaka 10 na. So tunaona mafanikio aliyokuwa nayo Diamond Platnumz na mafanikio ambayo yuko nayo Alikiba. Hatuwezi compare sababu Alikiba ni mtu fulani ku hide vitu. So maybe kuna kitu fulani maybe hata Alikiba amempita Diamond, lakini kutokana ni sio mtu wa showing off tu Diamond amempita. Lakini ni heshima sana kwa miaka hiyo 10 na 18 au 10 na ngapi katika game, na tunaona kaka zetu wakizidi kupambana na wanaonyesha njia au wanazidi kuwapa moyo kwa wale watu ambao ndo wanaanza safari ya muziki kwamba msikate tamaa, safari ya muziki ni ndefu, na kama utakuwa umechukulia serious utatake wari kwenye muziki wako na utakuwa famous artist na famous people. Unaweza kuwa ni mtu maarufu lakini sio msanii maarufu. So kitu ambacho kitakuwa kitakupush utakuwa famous person and famous artist pia. Kwa hiyo utakuwa vinakubeba kote kwenye maisha ya kawaida lakini vivyo kwenye maisha ya music. So ni kitu ambacho msanii anajaribu kuwasihi vijana ambao wanakuwa wanajiunga na game. Kuna mambo mengi sana, hata yeye anazungumzia kama kwenye game bwana, kuna mambo mengi. Unakuta tu mtu ufanikiwa ghafla na kununia au kulogwa hapa na pale. Haya mambo kama ni, yani haya mambo ni ya kawaida katika game. So anachoshauri msanii wa Alikiba ni kuzidi kuwekeza effort kubwa katika muziki wako. Kama unaamini kama muziki ndio kila kitu, basi utaweka juhudi kubwa. Lakini kama ni mtu ambaye ni wa kupita, it's okay, come make a business, after that unaweza ukaachana nao, sio mbaya kabisa. Ikumbuke msanii huyo amekuwa ni msanii mwenye kutengeneza hit kubwa sana, Mac Muga, sijui nyimbo nyingi siwezi nikazielezea, yani nyimbo nyingi nyingi nyingi, na sio tu kutoka kwenye album zake zilizopita, old album, lakini hata kwa albamu hii ambayo imetoka pia kuna hits kibao na nyimbo ambazo zinazidi kutoa zinazidi ku make hits. Ni vitu ambavyo tunaona ni kitu unique sana ambacho yuko nacho huyu. Si kwamba ni yeye tu ambaye ana make hits, lakini msanii ambaye ni mkongwe lakini still yuko na hits za kutosha, hits ambazo anafanya leo na kesho zinazidi kuingia kwenye top list za hit ambazo amezitengeneza. So ni kitu ambacho ni kizuri sana kama baba, kama mume, japokuwa hatujajua mpaka sasa bado kweli wameachana au ni kitu gani kinaendelea between na mke wake, kama msanii kufanya katika miaka hii. Na imeonekana kwamba kuna kitu ambacho like people wanakizungumzia zungumzia sana, kama kuna surprise ambayo atakuwa anaifanya kwa siku hiyo ya kesho kutwa hapo Hyatt Regency, juu ya kwamba na yeye anataka ajiunge kwenye masuala fulani ya media. So watu wakaanza kuconnect kwamba okay, kwa anataka aje na yeye aje na King TV, King Radio. It's okay, ni masuala tu ya muda, tusubiri tuone, kwa sababu anakuambia yasemwayo yapo na kama haliko liko on the way linakuja. So let's wait for it, tutajua tu kama naye anataka kujoin kwenye masuala haya ya kuinvest katika media au ni maneno tu ya uzushi hapa na pale ambao watu wanataka kuizusha ili mradi jambo lake lipate kusonga mbele.